One hour. Nitatumia dakika yangu kwa haraka haraka. Watu wa one term, hamuko peke yenu, kuna pia watu wa 10 bila break bado. So ukiongea one term, jua pia kuna mtu mwingine tena 10 bila break na kuna kunzi bado.
Wale ni wezi.
So mimi najua mambo ya 2027 bado haijafika, na niko sure 2027 Ruto bado atakuwa hapo, bado atakuibia kwa hapo. Na mimi kama mmoja kama one hour kitambo nizaliwe, sijaipiga kura yangu ya president nikawin. Niko na hakika for the first time 2027 nitapiga na ni win. Nimejua hivyo
Good boy.
2027 nitapiga na ni win. Najua William Samoei Ruto vizuri, venye alianza akuwa mtu wa mkono tu ya Jirongo, vitu alikuwa anafanya na Jirongo, kila mtu anafanya nini anajua. Alikuwa tu nobody tu, na kuna kitu alikuwa anatengeneza fake ya 500 500 mingi, na alikuwa tu nobody. Hadi saa hii mimi baadaye nilikuwa nadhani Ruto amerudi chini kidogo, lakini jana nilisikia venye anaongea Ruto bado ni strong. Akasema ukimuona ni mtu akwenda one term. Hata ukifikiria Ruto ni mtu akwenda one term, akaiba Raila na Uhuru na Uhuru na Uhuru Matiang'i na deep state. Ati wewe unasema hapa Natembeya na kuheshimu, lakini leo acha niongee kwako. Natembeya, wewe unapiga siasa yako vizuri, lakini mafans wako wengine wanafanya tutakuchukia bure tu. Juu mara mingi mtu akikuja hapa ati Natembeya mtoto wetu. So Natembeya si mtoto wa Kenya, ni mtoto wa Tanzania. So maybe ongea na mafans wako kabla waongee waje kukuharibia, wakutengenezee. Natoka hapa mbio mpaka airport. Mimi naongea mambo ya airport ya Adani, tunajua napandaga ndege saa zingine, na mambo ya Adani, Raila akiongea hiyo iko sawa. Raila akisema Adani ni mzuri, wewe ndio upige. Unapiga mambo ya Adani, hujaipanda ndege. Ngoja ongee mambo ya Country Bus. Siku unasikia Country Bus inauzwa. Amuka asubuhi na mapema, enda town. Enda utetee. Adani, Adani. Oh, baba yako unasema mi kubwa, mimi na support. Adani chukua. Fanya kile kitu unafanya. Bora tupate pesa. Ruto ni mtu wa biashara. Saa hii amekuletea one bedroom 1500. Yaani bei nafuu. Amekujengea nyumba unaishi one bedroom 1500. Amekukatia, amekuletea one bedroom from 15,000 to 1500. Ati hizo bado tu unapiga tu, utakufanyia nini umpende? So mimi najua mambo ya Adani. Raila akisema Adani ni mzuri, oh, hiyo ni mzuri. Adani hata ni late kuja chukua airport tuende tuongeze kazi basi kuwe kubwa. Mtu wa Mount Kenya anaongea panda vita polepole, wachana na mambo ya ndege, mwendage nyumbani, unachukua gari pale mpaka kwenye 60 bob.
Ni ukweli, ni ukweli hapo.
Nikiongea mambo ya Adani, mimi niko na hiyo machungu. Naendaga nyumbani, ujana ndege Adani, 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 hujai jui.
Gate ya JKIA. Unaona kwa TV. Hata nisiende, hujaipanda ndege. Na hata familia yenu hakuna mwenye alipanda. Mimi kwa kijiji yetu mzima, mimi ndo mtu wa kwanza kupanda ndege. Baadaye saa zingine Mr. Speaker, sio tunajisifu. Oh, kwa kijiji yetu mimi sio mtu hivi. Hakuna mwenye salimia deputy president. Mimi nimesalamia. Nikapanda ndege. Ndege ni mzuri. Ukiwa unaona chini. Lakini mimi nilijua, nilikuwa nadanganywa ndege sijui ukipanda, sijui unafunga nini. Hapana, ni kitu normal tu. Ndugu yetu. Ndege. Wacha nikuje kwa Sakaja nikimalizia dakika moja.
Sawa. Namba mbili.
Sakaja naye ni one term. I'm sorry. I'm sorry to say this. Oh, Sakaja, kabla ufanye kitu fikiria. Na hapa Nairobi kura mingi natoka Mount Kenya. Maandamano ya juzi yenye ulipeleka magunzi, kura zote ya Mount Kenya ilitoka. Mimi sikupiga Sakaja, nilipiga na mtu wa ODM. Sakaja kuna kura gani Nairobi? Hakuna kura gani? Mtu wa Mount Kenya ndiye kuna kura. Sana watu wa Mount Kenya ni wengi hapa. Na ndio Sakaja alituma magoons. Magunzi. Hatunapiga. So watu wetu wa 10 break. Kuna watu wa one term na watu wa 10 break. Mimi sikupigia William Ruto kura. Sikumpigia. Na nimeingia kwa hii vita late. Na hii vita sio yangu. Hii vita sio Jaluo. Hii vita sio Wajaluo. Unaenda wewe, unaenda maandamano, unachukua mawe unaenda. Ulipigia Ruto kura? Ulipigia Ruto kura? Wengine wanatengeneza WhatsApp group. Wanatumia watoto wao, endeni maandamano, au haendi. Endeni mkufe huko tutalipwa.
Wacha tu akuje, wacha tu akuje vile anakuja. Hata wacha tu siku leo akuje vile anakuja.
Watu sio wajinga bwana.
Wacha tu akuje. Usiku wachie tu nafasi ya kuja.
Wacheni kutumia watoto ya watu vibaya. Na watoto wa watu pia, nyinyi pia msikubali
Usiku leo nyamaza.
Hapa ni kwako.
kutumika.
Bwana nyamaza.
Unalipwa aje 500?
Nimesema nyamaza.
Hatuwezi uende upige Gen Z mwenzako. Na nyinyi pia ma Gen.